Mwalimu wa Azam FC Bruno Ferri akishirikiana na Yusuf Dabo ni watu wawili ambao walisuka mpango wa pre-season wanataka iwe aina gani, na hii ilitokana na namna ambavyo wao walifanya assessment ya kikosi chao msimu ulipokuwa unakwenda mwishoni, msimu uliomalizika 2023-24, alafu walipokaa wenyewe wakadiscuss wanataka vitu gani, wakakutana na uongozi wakawasilisha mapendekezo yao, uongozi wakaangalia ni eneo gani ambalo linaweza kuwafaa, wakadecide tunafaa kwenda Morocco.
Mhm. Mhm.
Lakini kabla ya kwenda Morocco tutakwenda Zanzibar, tutatoka Zanzibar tutarudi Dar es Salaam, tutaelekea Morocco. Huu mtiririko wote walimu wa Azam FC walikuwa wanafahamu, hakuna kitu kipya hapo, na walikuwa wanajua kwa sababu walishirikiana na viongozi wa Azam FC.
Mhm.
Kazi ya viongozi wa Azam FC kwenye hii pre-season ilikuwa ni kufacilitate tu facility wachezaji wapate, pamoja na benchi la ufundi wa kufanyia mazoezi, masuala ya logistics.
Mhm.
Lakini kwenye swala la kiufundi na mbinu ni eneo la benchi la ufundi, na mwisho wa siku tunasema mbinu ni kwa ajili ya wachezaji, sio kwa ajili ya makocha. Yaani kwa sababu anaenda kuzitekeleza mbinu huwa ni mchezaji na sio kocha. Kwa hiyo kiuhalisia ukiangalia Azam FC kama klabu, wao viongozi na benchi la ufundi baada ya pre-season yao kukamilika wanaweza kurudi wakaangalia wapi tumefanikiwa, wapi hatujafanikiwa, kulingana na namna ambavyo waliainisha mpango wao wa pre-season kabla ya kuelekea nchini Morocco.
Mhm.
Kwa sababu lazima uwe na mpango, alafu unaenda kuangalia mpango wetu wa utekelezaji pre-season. Oh, miongoni mwa njia za kutekeleza mpango wetu wa pre-season lazima tuwe na mechi za kirafiki, mazoezi ya uwanjani kwa ajili ya kuimprove tactics na mchezaji individually apate muda wa kuimprove techniques.
Mhm.
Kwa hiyo as a club wao wanajua eneo gani wamefeli, wanajua eneo gani wamefaulu. Na binafsi nafikiri Azam FC kwa maoni yangu mimi, pre-season yao imewalipa.
Mm.
Mimi siangalii matokeo waliyopata tu mbele ya Wydad Casablanca.
Mm.
Mimi naangalia mtiririko na namna ambavyo siku walizozipata timu kujiandaa.
Kuna namna imewalipa.
Wameanzia kempu Zanzibar, wamekwenda Morocco.
Mm. Mm.
Imewalipa kwa sababu mpango wao ilikuwa let's say kutrain ndani ya wiki 6 au wiki 5.
Mhm.
Je, hizi wiki 5 kama mpango wetu ni kutrain kwenye wiki 5 au 6, tunataka wachezaji wafike level gani ya fitness?
Okay.
Let's say tunataka mpaka tunamaliza pre-season angalau minimum level ya mchezaji iwe ni 85%. Kwa sababu kiuhalisia huwezi kupata 100%.
Mhm.
Hiyo ni nature, kwa sababu